Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Bado sisi tunaendelea, tuko hapa na tumekutana na Ringo, mmoja kati ya wasanii nguli kwenye tasnia ya comedy hapa nchini Tanzania. Kwanza pole kwa msiba.
Hii mimi niseme pole kwa sisi sote. Hii ni pole, yani tuseme ni msiba mkubwa. Kama unavyojua mzee ni msanii legendary, mzee wetu. Kwa hiyo tuseme tasnia yoyote, mtu anayependa tasnia yetu ya comedy na tasnia ya movie kwa ujumla, huu msiba umemgusa kila mtu.
Na taarifa upande wako ilikujaje? Na zinasema kifo chake kimesababishwa na nini?
Bwana, kwanza kabisa hizi taarifa mimi nimezipokea nikiwa niko nyumbani najitayarisha. Jana ilikuwa saa 12 kwenda Mlimani City kwenye uzinduzi wa filamu, akanipigia kakaangu Mtanga ndo akanipa hizi taarifa. Mimi mwenyewe pia zilinishtua kwa sababu sikupata taarifa kama mzee wetu alikuwa anaumwa. Umeona, kwa hiyo mimi zilinishtua kiukweli. Sikufahamu kabisa kama anaumwa mzee.
Na baada ya kupata taarifa, Ringo, nini ulifanya kama msanii mwenzako ametangulia mbele za haki?
Cha kwanza kabisa nilienda kutimiza wajibu kule nilipoitwa kwanza. Nikasema kwa sababu kesho mzee ndo tunaenda kumstiri, na maana leo. Kwa hiyo nikishatoka kule ina maana kesho nitakuja mapema, ndo kama hivi nimekuja kumsindikiza mzee wetu. Umeelewa?
Sawa, umefika kwenye msiba na tumeona mahudhurio ya wasanii wengi sana ambao wameanza zamani kufanya kazi ya sanaa wamejitokeza.
Naam. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Labda kwa wewe ulivyokuwa ukimfahamu marehemu mzee Pembe, alikuwa ni mtu wa namna gani nje ya sanaa?
Mzee kiukweli kabisa alikuwa amenyooka kwa mimi, kwa sababu mimi nilikuwa namchukulia ni kama baba yangu kabisa, na alikuwa ni mtu wa mawazo. Mfano kama anaona unapinda pinda ueleweki, ni mwepesi sana kukuambia ukweli, hebu Ringo rudi hivi kwenye mstari. Alikuwa ni mtu wa ushauri sana. Mfano kama mimi ile sauti yangu, maana mimi natumia sauti nyingi nyingi, lakini alikuwa ananisisitiza sana nisiache ile ya kusema ile la sana. Alikuwa anapenda sana mbea usiache. Tukikutana kwenye filamu anaona mimi siongei ile, ananiambia kwa nini uchezi ile? Umeona? Kaambia watu mashabiki wanataka kila mmoja anataka cha kwake. Ambia stiki kwenye hii, sisi hata tukienda mikoani inapendwa sana hii. Umeona? Lakini pia alishia kunisaidia filamu moja ya kwangu niliandikaga mwenyewe inaitwa Four Twins. Sikumpa kikubwa, lakini mzee wangu alitenda haki. Kwa hiyo nitamkumbuka kwenye mengi sana.
Na akiwa seti huwa anakuwa ni msanii wa namna gani pale mnapokuwa mnashirikiana kufanya kazi mkiwa kwenye hizo sini ambazo mnakuwa mmepeana?
Ndio. Mimi naona kwa sababu mzee alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Alikuwa yuko serious na kile kitu ambacho anakifanya. Hata kama anaona mapungufu kwa upande wako atakuweka sawa kama nilivyosema. Lakini ni mtu alikuwa na bidii na kazi yake. Alikuwa location kama kufika, hata sisi vijana tunachelewa, yeye alikuwa wa kwanza kufika.
Ni kitu gani ambacho sisi hatukijui kutoka kwa marehemu mzee Pembe ambapo unaweza kutuambia wewe kama msanii mwenzake?
Mimi nisizungumze sana, lakini sana sana kama nilichokisema, alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa hana roho mbaya, sio umeelewa sio eh? Anaishi na kila mtu. Yani alikuwa ni mtu wa watu. Na siku zote mimi nasema mtaji ni watu. Ndio maana unaona watu wamefurika hivi. Kutokana na mzee alikuwa anapenda kuishi na watu vizuri.
Tulikuwa tukiona kwamba kwenye sini zake nyingi anazocheza lazima umkute kashika lungu mkononi.
Yeah. Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Hivi akiwa anatembea barabarani kikawaida anakuwa nalo au ni kwenye picha tu?
Hamna, mimi mara nyingi naonaga labda kwenye kazi. Kwenye kazi yeye ilikuwa ndo kama nembo yake. Ni kama saini yake yani.
Nje ya pale anakuwa analiweka wapi?
Sijajua kwa sababu unajua mara nyingi katika hasoni zake yuko sana na pacha wake mzee Senga. Kwa mara nyingi walikuwa wako wote. Mimi nadhani hilo atalijibu yeye vizuri zaidi kuliko mimi. Lakini kwenye kazi huaga aliachi.
Kama mashabiki wa mzee Pembe watakupa fursa na familia ikabariki lile rungu, wakuambie hili hapa umkabidhi msanii mmoja kwenye movie awe analitumia lile rungu ili identity ya mzee Pembe iendelee kuwepo, unadhani anastahili kupewa nani?
Ndio. No. No. Yeah. Da bwana, mtu bwana anakuwa yeye tu, hamna mwingine. Yaani siku zote mimi nasemaga pengo alizibiki, utaweka tu la bandia lakini utaonekana wewe bado hilo ni la bandia. Ina maana hata akija mwingine ataonekana Pembe wa bandia. Umeelewa? Mimi sidhani kama kuna mtu atakuja kulisi. Alikuwa na talent ya peke yake.
Tunaamini kwamba comedian ni watu ambao hata wakikutana wenyewe kuna zile ucheshi wa kutaniana.
Yeah. Ndio. Naam.
Unakumbuka ni kitu gani ambacho cha kumtania marehemu mzee Pembe na akakifurahia kwenye utani wenu?
Mimi nilikuwa simtanii kwa sababu nilikuwa namuheshimu kwanza. Yaani nilikuwa namuogopa yani kama baba, ndio nilikuwa namchukulia hata Senga. Mimi nawachukulia kama baba wote wakina Mtanga, wakina Bambo, mimi nawachukulia ni kama wakubwa kwangu. Kwa hiyo mara nyingi waga siwatani, hata wenyewe ukiwahoji watakwambia. Unaheshimu sana.
Na inaonekana ulikuwa unamkasirisha pale ulipokuwa utumii saini yako ambayo yeye alikuwa anaipenda. Alikuwa anakuambia useme nini?
Aliniambia bwana, hii usije ukaiacha hii, watu ndo wanaipenda. Ina maana yeye anasema katika kienda mikoani, katika mizunguko yao, ina maana watu wengi wanapenda ile style.
Hebu weka maneno.
Jamani lesene.